Amani na salama. Kama tulivyosikia tukianza misa, Mtakatifu Stefano alikuwa mmoja wa wale shemasi saba waliochaguliwa na mitume. Na tukumbuke ulikuwa wakati wa ufufuko wa Bwana, na mitume na wale waliokuwa wanamfuata Bwana bado walikuwa wanateswa na viongozi wa wakati huo. Lakini Stefano alisimama imara, sema lazima nitangaze huyu Kristo mfufuka. Akatangaza Injili, lakini hawa viongozi walikuwa hawamwezi, yani hawawezi kusikia habari za Kristo mfufuka kwa sababu ndio walimuua. Wakamchukua Stefano wakamfanya kama tulivyosikia katika somo la kwanza, walimpiga kwa mawe, lakini Stefano akaendelea akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Na pia akaendelea akiwaombea. Tunapotangaza kuzaliwa kwa Bwana, kuna wale ambao watakuja na wakituambia kwamba nyinyi mnajuaje kwamba Kristo alizaliwa katika siku ya Krismasi? Labda wengine wameshawaambia, na watawaambia kwamba hiyo ni siku ya wapagani, na wataleta historia yote ya hapa na pale ili waonyeshe kwamba sisi Wakristo tunavyosherekea ni siku za wapagani. Lakini msimamo wako na msimamo wangu ni upi mbele za watu kama hao? Lazima mimi kama Mkristo, mimi kama Mkatoliki niwe na msimamo kwa kile ninachokiamini. Naamini ya kwamba Kristo alizaliwa. Ushuhuda wangu nautoa kwa manabii wale waliotangaza kwamba atazaliwa mtoto na huyo mtoto ndiye atakuwa mfalme wa mbingu na dunia. Alipozaliwa, alama ishara zikaonyeshwa, malaika wakasikika wakiimba utukufu kwa Mungu juu na amani duniani. Wachungaji wakaiona nyota na wakaifuata kumwona mtoto aliyezaliwa. Wafalme wa wakati huo hawakuamini, lakini wachungaji, watu wa chini, wale ambao wanaitwa ni washamba, sijui wale ambao hawaonekani hata kwenye, yani kiwa kama mchungaji hapa, wale wanaochunga mifugo kwetu, hata kija hapa anapewa kiti cha nyuma. Hao ndio walipewa nafasi ya kumwona mtoto Yesu mara ya kwanza. Ndio walionyeshwa ishara.
Na katika kama tunavyosikia kwenye wimbo, ndio waliulizwa kufafanua maana ya huo wimbo wa Gloria, huo wimbo wa utukufu. Wachungaji, mtuambie maana ya wimbo huo, sababu watu hawa hali ya juu walikuwa hawezi kuelewa hiyo theolojia, ila tu wachungaji. Na kila mmoja wetu ni mchungaji, kila mmoja wetu ni Stefano. Lazima tutangaze ya kwamba Kristo kazaliwa, na sisi tunasherekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kama wewe hiyo tarehe siku inakusumbua, sisi haitusumbui, kwa sababu cha muhimu sisi tunasherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mkombozi wetu, ambaye tulisikia habari zake kabla hajazaliwa kupitia kwa manabii mpaka kwa Yohane Mbatizaji aliyekuja akitengeneza njia yake. Mengineyo tuambie ni ya kwenu. Upagani ni wa kwenu, sio wa kwetu ambao tunaomwamini Kristo. Na tusimame imara katika imani yetu. Wanapotuambia hivyo, tusiende na sisi tuanze kutafuta kwenye internet, Google, sijui nini. Ndiyo, naweza kutafuta, hamna shida. Lakini kinachobaki ni kwamba Kristo kazaliwa, Kristo ameishi nasi, Kristo aliteswa na Kristo alikufa msalabani. Wale waliokuwepo waliandika, na Kristo alifufuka, wale waliokuwepo waliandika. Kristo baada ya ufufuko alijionyesha kwa watu na aliendelea kutenda mambo ya ajabu. Kristo alipaa mbinguni. Huo ni ukweli, na ukweli umeandikwa, na sisi tunafuata huo ukweli. Huo ndio msimamo wetu wa imani yetu. Tukiwa tunakiri imani yetu, tunasadiki kuanzia kuzaliwa kwake, hata kabla ya kuzaliwa kwake tunakubali kwamba Bikira Maria amepata mimba kwa Roho Mtakatifu, na tunaendelea mpaka ufufuko wake, na sio ufufuko wake tu, mpaka ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, na ndiyo imani Stefano, Mtakatifu Stefano alikuwa pia anakiri. Katika somo la Injili tumesikia kwamba sisi pia tutachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya Kristo. Watu wataanza kusema uongo kwa sababu tukiwa tunatumia imani yetu ni kama tunawapiga msumari. Si kila mtu kwamba anafurahi akituona tunapanda hapa tunakuja kusali. Si kila mtu kwamba anafurahi.
Hapana. Si kila mtu kwamba anafurahi akiona tunajenga kanisa hapa, kwa sababu nguvu za shetani nyingi ambazo zimezunguka maeneo haya zitapigwa au zinapigwa kila siku. Kwa hiyo si kila mtu kwamba anafurahia uwepo wetu hapa kama Wakristo, kama wafuasi wa Kristo, kama Wakatoliki, kwa sababu neno la Mungu, neno la Kristo mzaliwa linapiga nguvu nyingi nyingi za shetani. Na hao ambao nguvu zao zinapigwa lazima watafute kila sababu ya kutushtaki, kila sababu ya kutupiga na sisi. Lakini huyu ambaye tunamfuata anatupigania kila siku. Hata kubali watu wake kuteseka. Hata kwetu mateso yatakuwa ni furaha. Na kazi yetu kuu ni kuwaombea kama Mtakatifu Stefano. Tunapowaombea, tuwaombee ili wasife, lakini tuwaombee ili nao wageuke, wamfuate nani? Wamfuate Kristo, waone nuru, waone ukweli. Kwa wale aliowaombea, labda Stefano, kulikuwa na huyu kijana Sauli. Mwisho wa siku Sauli afanya nini? Naye alihesabiwa katika mitume. Kwa sababu ya hapo aliona nuru, mwanga wa Kristo ukamwangazia, akauona wokovu wa Bwana. Jana tulikuwa tunasema misho ya dunia yote imeuona wokovu wa Mungu. Tuombee dunia nzima ili iweze kutambua wokovu wa Mungu. Tuliombee taifa letu nasi tuweze kuona wokovu wa Mungu. Huyu Kristo aliyezaliwa aweze kutuashia huo moto, aweze kutuashia hiyo taa, hiyo nyota iweze kutuongoza ili nasi tuweze kufika kwenye pango alipozaliwa Kristo, tuweze kumwona na tuweze kumtumikia ipasavyo. Na kama nilivyosema, tunapowaleta watoto kubatizwa siku ya leo, hawa watakuwa Wakristo na wataingia katika imani yetu, nao watakiri kwamba Kristo alizaliwa, Kristo akaishi kama wanadamu, Kristo akateswa akafa, lakini akafufuka na akapaa mbinguni. Ni wajibu wetu wazazi na walezi na wasimamizi kuwafundisha hao watoto, sio kuwabatiza na tuwafanyie sherehe tu. Hapana. Hapo tukiwabatiza, tukiwafanyia sherehe, kazi yetu kubwa imeanza. Wanapoendelea kujifunza imani yetu, tuwaonyeshe ya kwamba katika imani yetu kuna siku tunapokuwa tunafurahi kwa sababu ya kuzaliwa kwa Kristo au ya ufufuko wake. Na kuna siku ambayo tutakuwa tunavaa mavazi mekundu kwa kujitoa, kwa kutoa damu yetu kwa sababu ya jina hili ambalo tunalokuwa tunafurahia. Unapopenda kitu lazima ukifanyie kazi. Unapompenda mtu lazima umsimamie wakati wa furaha na wakati wa shida. Kama wewe unajua ukweli, lazima usimamie huo ukweli hadi mwisho. Sio leo kuongea neno hili, kesho nasema hili. Watu watakuona kama wewe ni umepoteza akili. Hakuna ukweli wa mara mbili, hakuna. Lazima ukweli uwe ni ukweli. Tofauti ya huo ni uongo. Labda kama umeanza kusema uongo na ukageuza ukasema kwamba sasa ndio nasema ukweli, pia watu watakuwa wanakuona. Hatuwezi kusimama hapa au kuwa hapa tunasema kwamba Kristo amezaliwa na kesho yake tunasema kwamba tulikuwa tunawadanganya. Hapana, kwa sababu kuna vile vitakavyotuhukumu. Maneno ya manabii yatatuhukumu tukisema kwamba tulikuwa tunadanganya. Yohane Mbatizaji atatuambia kwamba nyie mnaosema kwamba Kristo hakuzaliwa, ndiye nyie mliotengeneza njia yake. Mimi mwenyewe nimetengeneza njia yake, na amekuja, nimemwona, nimeona uokovu wangu. Wale wachungaji watatuhukumu kwamba nyie hamkuona nyota, sisi tumeiona nyota. Malaika wa mbinguni watatuhukumu kwamba sisi tumeimba utukufu baada ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tukisherekea kuzaliwa kwa Bwana, tunajiambia kwamba na tunaambia dunia kwamba mkombozi, mwokozi wetu amezaliwa na tuko na kila sababu ya kufurahia. Lakini katika furaha yetu kutakuwa na mateso na pia na changamoto mbalimbali, kwa sababu si kila mtu kwamba atakubali, kama hawa Waisraeli walivyokataa kwamba Kristo alikuwa mfalme wa dunia, wa mbingu na dunia. Tuendelee tumuombe Mungu atupe maneno ya kuongea tukikutana na changamoto kuhusu jina lake. Tuendelee tumuombe Mungu atupe upatanisho katika familia zetu ili tusitengane kwa sababu ya neno la Mungu. Na tumuombe Mungu aendelee kutubariki ili tutembee na baraka zake na tufurahie utukufu wake. Tumtangaze katika mataifa yote, kuanzia katika mahali tunapoishi, ili tuweze kuonyesha dunia yote kwamba Mungu wetu ndiye amezaliwa na ndiye anatuongoza sisi wanaomfuata. Tumsifu Yesu Kristo.